Mwezi kama huu maulama wanauita ni mwezi wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na hilo ni kutokamana na matokeo ambayo kwamba yametokea katika mwezi kama huu, katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Katika mwezi wa Shaaban kumetokea haditha ya inshiqaqul qamar. Tunajua Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miujiza mingi ambayo kwamba amekirimiwa na Mola wake, na baadhi ya maulama wameifikisha mpaka 3,000, lakini katika miujiza mikubwa ambayo kwamba imepatikana katika mwezi wa Shaabani na imesajiliwa katika Al-Qur'an Al-Karim ni muujiza wa inshiqaqul qamar, iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar. Makureishi walipotaka aya, muujiza mkubwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam utakaothibitisha utumi wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampasulia vipande viwili mwezi. Na wengi katika maulama wasema hili limetokea kwa hakika, kwa miezi ilipasuka na kipande kimoja kikaonekana juu ya Jabal Abi Qubais na ngine Jabal Abi Kainuqa. Yani ni vipande viwili ambavyo kwamba vilishuhudiwa. Ni jambo ambalo kwamba walokuwepo katika kipindi kile waliona, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia idadi chache Waislamu waliokuwa pale kama kina Al-Arqam ibn Abil Arqam, shuhudieni ili mupate kuja kuwathibitishia wale ambao kwamba watakuja kuwa Waislamu baadaye. Kwa hivyo hili tukio lilitokea katika mwezi wa Shaaban, maulama watuambia. Lakini vile vile kuna tukio la kubadilishwa kibla, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na taalluq kubwa na Al-Kaaba, na kama tunavyojua ula alqiblatain, kibla cha kwanza ilikuwa ni kuelekea Baitul Maqdis. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walikuwa kiswali wakielekea Baitul Maqdis mpaka kuhamia Madina. Kwa hivyo, lakini katika kipindi chote kile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amebeba hamu ndani mwake kibla kibadilishwe kiwe ni Kaaba. Na maulama wanatuambia hata katika kuswali kwake kuelekea Baitul Maqdis, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali nyuma ya Kaaba, sababu Makka iko chini na Madina iko juu na Baitul Maqdis iko juu. Kwa hivyo anasimama nyuma ya Kaaba anaelekea Baitul Maqdis, lakini wakati huo huo ameelekea na Kaaba vile vile, kwa ile mahaba aliyokuwa nayo na taalluq na mafungamano aliyokuwa nayo na Kaaba mpaka kufika Madina, kwa sababu Madina iko upande wa kaskazini, akielekea Baitul Maqdis hawezi kuwa na Kaaba mbele yake kwa sababu Maka iko chini. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akamuitikia, kad nara taqalluba wajhika fi sama. Hata hajaomba Rasulullah, ni kupeleka uso tu, lakini angalia mahaba ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha akisema, ma nara rabbaka au ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawak, mimi simuoni Mola wako Mtume isipokuwa anafanya haraka katika kukutimizia yale mambo ambayo kwamba unayapenda. Hata hajasema, hisia tu ya ndani, kad nara taqalluba wajhika fi samaa, na kupeleka uso tu katika mbingu. Amwambia falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakuelekeza kibla ambacho kwamba unaridhia. Ndio kukaelekezwa kuelekea katika Al-Kaaba al-Musharrafa, zadaha Allahu tashrifan wa ta'dhiman wa takrima. Hili pia ni tokeo ambalo kwamba lilipatikana katika mwezi wa Shaaban. Lakini vile vile katika matokeo adhimu ambayo kwamba amepatikana katika mwezi wa Shaaban, ndio maana ukaitwa huu ni mwezi wa Mtume, ni kuteremka kwa aya ya as-salah wassalam ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aya kama hii maulama wanatuambia iliteremka katika mwezi wa Shaaban. Ni aya ambayo kwamba inabainisha daraja na manzila na cheo cha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kwa Mola wake. Kwa hivyo inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, na ikaja kwa fi'ili ya mudhari yusalluna, ambayo kwamba inajulisha istimrar, inajulisha kuendelea, yani sio kitu ambacho kwamba kimetokea katika siku za nyuma kikaisha, la, ni jambo ambalo kwamba linaendelea kupatikana. Mola Subhanahu wa Ta'ala, hebu niambie, swala moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uzani wake ni kiasi gani? Lau zitawekwa swala za bilioni 2 Waislamu ulimwenguni katika upande mmoja wa mizani, iwekwe na swala moja tu ya Mwenyezi Mungu katika upande wa pili, ipi ambayo kwamba itakuwa nzito zaidi? Kuonesha kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hana haja na swala yangu mimi na wewe, kwa sababu tayari ashapata swala za Mola, ashapata na swala za malaika. Lakini sisi tunapokwenda tukamswalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni sisi ambao kwamba tunastafidi, sio yeye. Kama anavyosema mshairi, kalbahri yumtiruhu sahabu wama lahu fadlun alayhi liannahu min maihi, sema ni kama bahari, yumtiruhu sahabu, hunyeshewa Na kiwingu huja ikateremka ile mvua katika bahari, ni maji yale, lakini wama lahu fadlun alaihi, haiwezi hata siku moja kiwingu kikasema kijigambe kisema nimeongeza maji katika bahari. Kwa nini? Liannahu min mai, kwa sababu yale maji ya mvua tu kama na maji hayo ya bahari mpanda kwa njia ya bukhara, kisha akaja yakateremka tena. Kwa hivyo ntoka hapo hapo. Kwa hivyo na mimi na wewe hakuna fadhila yoyote ambayo kwamba tunamfanyia Rasulullah tunapomswalia na tunapomsalimia, bali tunajenga sisi, tunajifaidisha sisi, tunajinufaisha sisi. Na ndio maana maulama wakatuambia hakuna ibada ambayo kwamba ina ujira sampuli nyingi, sio ujira mkubwa eh? Ina ujira sampuli nyingi kama hii ya kumswalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amezikusanya Imam Sha'rani mpaka 49. Yani kwa swala yako mswalia Rasulullah unapewa thawabu 10, unarufaishwa daraja 10, unafutiwa dhambi 10, unaondolewa hamu, ghamu, yani ujira sampuli nyingi ambazo kwamba zinapatikana kwa kupitia swala moja tu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yatosha kuwa ukimswalia swala moja unaswaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala swala 10. Man salla alayya maratan, Mtume sallallahu alaihi wasallama asema atakayeniswalia mimi mara moja, sallallahu alaihi biha ashra, Mwenyezi Mungu atamswalia 10. Sasa angalia katika mizani yako, kukiingia swala 10 za Mola Subhanahu wa Ta'ala zinakuwa na uzito kiasi gani? Na swala ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa waumini ni swala ipi? Walladhi yusalli alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Mwenyezi Mungu kutuswalia mimi na wewe kama waumini ni kututoa katika kiza kwenda katika mwangaza. Na sisi tuko katika ulimwengu ambao kwamba umejaa kiza. Sawa ni kiza cha shahawat ama ni kiza cha shubuhat. Leo kuna wale ambao kwamba wanaingizwa katika atheism, wanaotekwa na fikra za kina LGBTQ. Kila mmoja anakuja na fitna zake. Ulimwengu umechafuka kabisa. Sawa ni upande wa shahwa ama ni upande wa nini? Wa shubha. Cha kukutoa katika kiza kama hicho na kukuingiza katika nuru ni as-salatu ala al-habib sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Madamu imethubutu katika hadithi kuwa ukimswalia Mwenyezi Mungu atakuswalia, na swala ya Mwenyezi Mungu ni kukutoa katika kiza kwenda katika mwangaza, basi shikamana nayo tena kwa wingi. Kwa hivyo hakuna amali ambayo kwamba ina ujira sampuli nyingi kama as-salatu wassalamu ala al-habib sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na Mtume amehimiza sana haswa katika siku hii ambayo kwamba tuko ndani yake, akasema akthiru min as-salati alayya fi lailati al-gharra wal yawm al-azhar, kithirisheni kuniswalia katika usiku wa Juma ambao kwamba ni jana kwa mkia leo na huu mchana wa Juma. Ni siku ambayo kwamba inatakikana mu'min awe ni mwingi wa kumswalia Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.